Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, what's trending hapa 254 is that we now have a fresh celebrity spat between Oga Obinna and a popular socialite Amber Ray ambao wamekuwa wakitupiana maneno pale kwenye mitandao ya kijamii, na hii story yote ilianza wakati ambapo Obinna aliweza kumake some remarks katika show ya kwake My Mistakes, ambapo alikuwa interviewed na akina Trudy Kitui na wengineo, ambapo waliweza kutoa some punchlines ambazo ziliweza kustore the spotlight, na hizi punchlines ni kana kwamba hazikukaa sawa kwake Amber Ray, ambaye kama mjuavyo si mwanadada kunyamazia, na akaamua kurespond to them. Na kwenye hizi remarks Oga Obinna aliulizwa mbona kuweza kuattend birthday party ya mtoto wake Amber Ray na Kennedy Rapudo Africana baada ya kufikisha umri wa miaka 2 pale. Oga Obinna aliweza kusema kwamba kuwa invited pale, na pia kuna story nyingine ambayo aliweza kuibua pale ambapo alisema kwamba Amber Ray was supposed to be the main love interest in the video ambayo alikuwa anaipiga pale ya Kado Remix, na akaweza kudokeza kwamba he had negotiated payment for appearance, na wakakame into conclusion kwamba atampa 40K pale. Wacha tumsikize jinsi ambavyo alisema. "I wouldn't say that there is beef between me and Amber Ray or Rapudo. However, when I was shooting the video of Kado, the main love interest was Amber Ray, and we agreed and negotiated that I was going to pay her a certain amount of money. So the day of the shoot, they came late. They were a little bit tipsy. Now when we were shooting, she didn't want me to dance with her." Na wadau, kama mjuavyo, Amber Ray si mtu wa kunyamazia story kama hii, kwa sababu she's a big brand na pia lazima protect brand ya kwake. Akakuja mbele na kuweza kusema kwamba hizi claims za Oga Obinna eti kwamba alikuwa mlipe katika hii shoot ya kwake zilikuwa za uongo, na akaweza kushare hizi story pale kwenye Insta stories za kwake ambapo alisema, "I was not paid. Obinna personally asked me for a favor to appear in one scene in his video and I agreed out of goodwill. He later mentioned he would send cash 40K for fuel, which to date has never been sent." Na pia aliweza kuongezea mbele na kusema kwamba that the agreement was simple and clear, one scene and nothing more, and at no point she said it they would do what Oga Obinna wanted, yani kudance naye karibu kwa karibu. "Even in my early vixen days, there were boundaries I didn't cross, and I still uphold them. I only dance with my man. That's personal, very rooted in self-respect," she said. Na kulingana na Amber Ray, when she arrived at the video shoot, the atmosphere ilikuwa already shift and the script was no longer what had been agreed upon. "I was being asked, actually told to do things I hadn't signed up for. When I expressed discomfort, I was dismissed and disrespected, so I walked away. This isn't drama. This is about setting the record straight." Na hii story ambayo imetrend sana pale kwenye mitandao imefanya Wakenya wengi kuegemea upande wa Amber Ray na this round kuamua kuweza kumchana Oga Obinna na pia kusema kwamba this round wanaamua ku stand na Amber Ray kwa sababu for a long time now Oga Obinna amekuwa akiexpose wanawake pale, so pia wao wako pale kuweza kumsupport Amber Ray.